Serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na mamlaka ya maendeleo ya mito Tana ama mto Tana na Athi imejitolea kuangazia suala la usambazaji wa maji ili kuweza kutatua suala la utoshelezaji wa chakula katika eneo la Tana River, hasa katika eneo la Tana Delta. Mkuu wa watumishi wa umma Felix Koskei alizuru eneo hilo na kuwashauri viongozi wa eneo hilo kukubali mpango huo ili kupanua na kubuni nafasi za ajira pamoja na kuhakikisha kuna utoshelezaji wa chakula.
Uko hapa hivi.
Tunasaidika sana kwa sababu wengi wetu huwa tunapata ajira hapa, na hiyo kusema kweli inatuinua kwa sababu sehemu hii mkiangalia pia iko na changamoto nyingi, na huu sasa umekuwa ndio mradi ambao saizi unafufua matumaini yetu. Kwa hivyo kile kitu tunaombea kwa serikali ni kwamba itu chanzo cha maji, yaani mto, kwa sababu unakaa mto unaenda mara unakauka, unaenda unakauka. Hiyo itiliwe nguvu, kwa sababu mradi huu ukikaa hapa kwa miaka mingi, pia nafikiri maisha yetu pia yatakubadilikia.
Kenyans to eat Kenyan grown rice. The rice from here is called Tana Gold. When you eat it, you will not eat the imported rice again.
We are really asking the community around here to support the project in a way that it will make the investor move very fast in terms of implementation of the project. We want to see in 1 or 2 years the investor, and he has promised that they will have rolled out after removing all those challenges or sorting out the challenges to 5,000, to where we are now, which is about 1,000 to about 5,000.